Vijana kabla hawajaingia kwenye ndoa kuwe na program maalum wafundishwe, sio mambo ya begi party, kitchen party, huo ni upuuzi mtupu. Wapite kwenye programs, kwenye age fulani, mtu ajifunze kujua wanaume, kujua wanawake, kujua watoto, namna tuwe na nchi. Unadhani Wachina wako hivi kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri? No, it's for the purpose. Kuna mtu mahali aliamua akaingia akaamua kuwa shape. Leo unaona matokeo.
Wakikusikia ukiwa una diss kitchen party.
Hapana, it's true, very true kwamba ni kitu hakisaidii, ila tunafanya kama traditional tu, imeiba fashion, kama fashion. Lakini nakwambia mkweli, mtu anayewaza kwenda kwenye harusi kesho, leo watu ukikaa naye masaa 10 unamwambia hawezi kuelewa chochote,
Oh, kwa hiyo unaipima
hawezi kuelewa. Hapana, focus yake sio hicho mnachomwambia, focus yake ni kukamilisha hilo tendo la kufunga ndoa.
that ni psychological part perspective.
Ya, lakini tunatumia gharama, tunatumia nini kufanya vitu ambavyo haviwezi kutuletea impact. Lakini tungefundisha watu wakajua wajibu wao.
No.
Mtoto toka yuko tumboni, namna mama anavyotakiwa kula chakula, ale chakula gani, ili hata akizaliwa mtoto ubongo uwe umekamilika, uwe na mambo, uwe na uwezo.
No.
Kwa mfano, by nature mwanadamu anazaliwa na kitu kinaitwa mathematical mind, akili ya kihisabati.
No. Okay.
Mazingira ndio yanayohamisha hiyo logic, hiyo nature, kuilazimisha kuwa opposite. Hakuna mtu anafundishwa kula, hakuna mtu anafundishwa pua iko wapi, mdomo uko wapi, haipo. Hakuna mtu anafundishwa kunyonya. Yaani ni vitu natural, inakwambia akili ya mwanadamu ni mathematical by nature. Ila sasa mazingira ndio yanaharibu.
Yes.
Na kwa nini Mungu aliumba hivyo?
Yeah,
Tunaingia kwenye nature kupitia mathematics tu. Yaani you discover the secrets of nature kwa kutumia mathematics, kwa kutumia logic tu.
yes.
Na logic ni mpangilio sahihi wa mambo.
Wow, unajua umeongea kitu ambacho nilikuwa namsikiliza engineer mmoja wa Google akawa anazungumza, anajaribu kuelezea kwa nini anasema mashine ziko hai sasa hivi, kwamba akawa anasema watu wengi tunaona tuko hai lakini hatujui kwamba uhai ni nini, na akasema maisha yote ni hesabu, everything tunachokiona hata kusurvive yetu ni mathematics.
Yaani Mungu ndo ametengeneza hiyo siri.
Ina make sense sana.
It's everything in mathematics. Sasa ukiongea mathematics umeongea logic.
Okay.
Kwani jamii ambayo iko illogical haimove, haiwezi kwenda popote.
Ndio maana moja jumlisha moja ni mbili, lakini tukisema leo kwa nini tulipata uhuru, kila mtu ana sababu zake.
That's it. Ndio maana yake, lakini moja jumlisha moja haina majibu zaidi ya hiyo.
Nataka turudi kwa mtu binafsi zaidi, kwa sababu nimeona malezi ni mapana, kuna level ya taifa, kuna level ya kiuongozi and stuff. Sasa nataka kurudi kwa mtu binafsi. Kuna wakati hizi mathematics zinakataa hizo ulizosema ambazo inabidi usibalance mpaka unajikuta umepotea ujielewi. Unawezaje kurudi kuvunja hizi patterns na tuliyoongea?
Kama mathematics zikikataa zinawezaje kurudi kwenye hali ya kawaida?
Yeah, tukarudisha hizi patterns ambazo sababu mambo ni mengi ujanani.
Kwa mtu mzima ambaye ni mature ni ngumu.
Okay.
Ili umrudishe kwenye logic unahitaji kutumia sheria kali na kuzisimamia. Yaani ukitaka kurudisha mtu mzima aliyeharibika ni sheria kali na kuzisimamia, yaani kali ambazo hazipindishwi.
Okay.
Lakini ukitaka kurekebisha vizuri softly, unaanzia chini huko kwenye malezi.
Okay.
Bila hivyo sheria kali na usimamizi wa hatari. Maana kinachoingia hapo sasa ni hofu, akili ya huyu aliyeharibika isitende kwa sababu ya kuogopa.
Okay.
Lakini ukimtengeneza mtoto bwana mkubwa akawa hivyo ndio tabia yake, umefanikiwa.
Okay.
Nakwambie, yani si nisemeje, ni kama mtu anayechezea bomu la nyuklia kwa kulipamba nje.
Sijui watu sidhani kama wanaiona hii.
Unalipamba pamba, kuna siku litakulipukia tu.
Sijui kama watu wanaiona hii sense kwa sababu nilikuwa nazungumza hii issue Brother Cosmas na iangalia kwa upande wa jamaa ambaye yuko Uingereza, akasema kitu ambacho hatujui ni kwamba tunaona wenzetu wazungu kama ni watu wako free, lakini ukiingia ndani ya jamii zao unagundua kuna vitu bado wanavyo kama maadili na wako strictly, yani huwezi kuyumbisha hicho kitu.
Wao, mimi ninachokifahamu, kwa sababu na mimi nimewahi kukaa Uingereza huko, nafahamu wao wana daraja fulani la watu ambao wanawaangalia kwa macho manne manne wasiharibike.
Okay. Okay.
Kuna watu ambao wameachiwa tu wafanye wanavyotaka, ndio hayo mapicha tunayoona ya ovyo ovyo, tukadhani jamii yao yote iko hivyo.
Yeah.
Ingawa na wao kwa sehemu fulani kwenye eneo la malezi kuna mahali wamekwama,
Okay.
ndio wanaanza kurealize kurudi, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuishi huru tu kama ndege.
Kama unaongeza uhuru kwa watu wasio na maarifa, we jiandae kupanua magereza ama vituo vya polisi vile kila nyumba.
Na ndicho tunakiona Mexico na mataifa mengine ambayo tuliona uhuru uliongezeka.
Usione ni afya kwa serikali kutangaza imeongeza magereza, usione ni afya. Usione ni afya kwa serikali kutangaza imeongeza mahospitali, sio afya, ni dalili za watu kuwa wagonjwa zaidi.
Yeah.
Yaani unajua kwa nini tunatafsiri vibaya mambo? Hizo ni indicators za watu kuwa na kasoro. Kwa hiyo kuna hizo indicators za watu kuwa na kasoro, tutatakiwa tusizione kama manufaa.
Yeah.
Lakini ni ngumu kuambia watu hivyo wakakuelewa.
Na nadhani wanaelewa kwa hizi dakika chache ambazo huwa tunazitumia hapa, na kiukweli ni kushukuru sana. Najua umeifanyia hii ukiwa kwenye foleni. Umefika wapi sasa hivi tu? Shukrani sana kwa time yako. Naona tumewapa watu wanachotaka. Umefika wapi sasa hivi?
Bado Buguruni.
Kweli Dar es Salaam. Tumeongea upande wa saikolojia.
Tunasema da mvua zikinyesha inakuwaga mkia.
Acha kabisa. Shukrani sana brother Cosmas Madulu. I hope sessions zijazo tutakupata live tena hapa.
Ni kweli kabisa, asante.
Aya. So ladies and gentlemen, kama ambavyo umesikia ni Cosmas Madulu, mtaalamu wa saikolojia na malezi, ambaye ilibidi niwe naye hapa live muda huu, lakini kutokana na foleni na mambo ya mvua hapa Dar es Salaam ndio hicho ambacho kimetokea, lakini nimejaribu kuongea naye haraka haraka vile ambavyo nilikuwa natamani niongee naye, na I hope umepata kile ambacho ulitakiwa kukipata, taarifa na maarifa.
Yaliyojiri kwenye mjadala.
Kwa maana kwamba msemaji wa serikali Mheshimiwa Matinyi, sasa tunavyotaka kutoa hizi, unaweza ukatusaidiaje katika eneo ambalo watu wana hamu ya kujua ule uhalisia, kuwagusa moja kwa moja? Ndio serikali inafanya vitu, miradi ya maji tunaiona vijijini, shule zinajengwa, barabara na kadhalika. Ile mtu binafsi ile afili, unadhani kuna namna ambavyo serikali inapaswa ifanye sasa ili mtu akaangalia mifuko yake ajue kweli imetuna?
Kwanza ni muhimu sana tukaelewa inapozungumzwa GDP per capita ni nini.
Naam.
Lazima tukaelewe hapo ili tuepuke kujadili kitu ambacho ni tofauti na wananchi wanachokiuliza. GDP ni kipimo cha kitaalamu. GDP si maoni.
Okay.
GDP ni kipimo cha kitaalamu kinachoangalia thamani ya bidhaa zilizozalishwa na huduma zilizotolewa. Tunapozungumzia thamani ya bidhaa na huduma zilizotolewa, inajumuisha bidhaa ambazo mwananchi anaweza akaona zimhusu. Kwa mfano, inaweza ikajumuisha biashara za usafiri wa anga wakati mwananchi hatumii usafiri wa anga.
Okay.
Kwa sababu hizi sio suala la siasa au maoni au mapenzi ya watu. Ni swala la kipimo cha kitaalamu kinachofanyika kwa kuangalia takwimu.
Usikose kufuatilia kipindi cha Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili usiku EATV pekee.
Hii ni Madini.com.